Kaburini wapo wawili, Munkar na Nakir. Na hapa ulimwenguni wewe una wawili, Raqibu na Atid. Kwa hiyo hawa wana kazi ya kuandika, wale wana kazi ya kwenda kukuuliza. Hawa wote tulioambiwa ni wajibu wa Muislamu kuamini. Mtu akitia shaka habari hizi kwamba mbona si waoni, akitia shaka juu ya habari hizi hana chembe ya iman. Kwa maana hiyo anakuwa kafir, kwa sababu kakaidi yale aliyotolea habari Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna bwana mmoja alikuwa kikaidi habari ya malaika, yani anasema kaburini bwana, nani alokwenda akarudi akawaona Munkar na Nakir? Hamna kitu chochote. Basi siku hiyo manake watu majail, unaweza kupita sehemu kwa na watu wanabishana kitu ambacho kwamba atfahil asbab, kitu hakina maana yoyote kukijadili. Sasa mengine yana uzito fulani wanaoyajadili, yanawakufurisha wenyewe bila ya kujua. Sasa siku hiyo wanajadili, basi hebu nichimbieni kaburi, niingie kule ndani, munifungie juu, nikae. Kama wakija kweli mtaamini habari hii kama wapo malaika Munkar na Nakir. Kama hawakuja itabidi nikupeni habari yake. Eti unafika mjadala mpaka achimbiwe kaburi, aingie kule ndani, awasubiri Munkar na Nakir. Basi wenzake akamchimbia kaburi, akamuingiza kule ndani. Amekaa usiku anawasubiri, mbona hamna mtu? Anasubiri malaika Munkar na Nakir. Sasa siku hiyo alikuwa anapita mchungaji pale, anachunga ng'ombe zake. Sasa kwa bahati nzuri yule mchungaji alikuwa na rungu kubwa la kuchungia ng'ombe wake. Sasa usiku wa kiza hakuliona lile shimo, ikabidi atumbukie mule ndani. Alipotumbukia tu akaangukia mtu, na yule bwana alikuwa ameshapata usingizi kidogo. Aliposhtuka anaona mtu juu yake, na yule bwana alipoingia akahamaki, huyu bwana ndo alochimba shimo, ikabidi yuko humu ndani. Basi alianza kumrushia marungu yale ya kichwa. Yule bwana akatoka mbio, bwana nimeamini kweli wapo Munkar na Nakir. Akarudi mbio kule, anaambia wenzake, jamani kweli Munkar na Nakir wapo. Lakini ile ilikuwa ni mtihani tu anapewa wa ulimwenguni. Kaletewa Munkar kiumbe kama yeye, kabla ya Munkar yule mwenyewe original hajafika. Kampiga kichwa kama mfano manake yale marungu ya Kimasai. Rungu anapigwa yule bwana mpaka akili imemtoka, akabelieve kwamba yule ndo Munkar na Nakir kweli kweli. Kenda kawapa habari wenzake, jamani msifanye mzaha, Munkar na Nakiri wapo kweli. Lakini huwezi kuwapata Munkar na Nakir kama hujafa ukaingia katika kabri. Ni malaika ambao kwamba wao wako katika kaburi na kazi yao kubwa, baada tu ya wewe kuingia pale ndani, wenzako wakakuombea Allahumma thabbithu bilqawli thabit, wakaondoka wakarudi majumbani mwao. Sasa na wewe unapata uhai pale, ushapata uhai kwa mbali, sasa unawaona wanakuja. Wakishakuja wanakuja kwa vitisho vikubwa. Wakishakuja kwa vitisho vikubwa, masuala yao ya mwanzo yanatisha. Lakini kwa kuwa wewe ni mwema, utakuwa huna babaiko lolote na utaona ni mambo ya kawaida, kwa sababu mtu mwema haogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakija wakikuuliza man rabbuka, wewe utawaambia Allahu rabbi. Man nabiyuka, Muhammad ibn Abdullah nabiyyi. Wama dinuka, alislamu dini. Ma kitabuka, alquranu kitabi. Lianna suala haq, kwa sababu kuulizwa ni kweli, itaulizwa. Kwa hiyo utakapoyajibu masala haya yote matatu, wale watakuonesha njia ya motoni, wakwambia angalia kule. Utawaambia kwa nini sasa mnanionesha kule wakati mimi nimejibu maswali kama ilivyotakikana? Utamwambia hadha makanuka law annaka abadta ghaira Allah, ungekwenda huku wewe kama ungekuwa umemwabudu asiyekuwa Allah. Lakini kwa kuwa umefanya matendo mema, fandhur ila alyamin, angalia upande wako wa kulia, fayara tariqan ila aljanna, mja mwema aone njia ya kwenda peponi, aseme alhamdulillah, Allahumma aqif as-saa. Atamwomba Mungu aseme ya Rabbi, kisimamishe kiyama kwanza, nianze kutanaam na neema hizi hapa za ulimwenguni, kisimamishe kiyama ya Rabbi. Akiwa ni mtu mwovu, wanamjia Munkar na Nakir, wamuulize man rabbuka. Bwana Mtume anasema fayaqulu ha ha la adri, Atasema ah, huyo simjui mimi. Mtume anasema fayadribuna alayhi darbatan law anna darbata duribat jabalan lasara aljabalu turaban, wampige na rungu lile kichwa chake, kichwa kile kisawajike, lau kama dharba ile ingepigwa jabali kubwa lingekuwa mchanga lote. Kinapigwa kichwa ambacho hakifiki hata robo kilo, kinapigwa, kila kikipigwa kinarudi kama kilivyokuwa. Anauliza swala la pili, man nabiyuka? Fayaqulu ha ha la adri, fayudrab. Wama dinuka? Fayaqulu ha ha la adri, fayudrab. Kila anapopigwa anakwenda anarudi, anapigwa anakwenda anarudi, mwisho akishakuwa maswali yote kaulizwa bila ya majibu, anaambiwa sasa, haya, unzur ila alyamin, angalia upande wa kulia, fayara tariqan ila aljanna, aone njia kwenda peponi, aseme ba, nimepata kipigo lakini nakwenda peponi. Aambiwe la, huku sio kwako, hadha makanuka lau annaka ata'ta Allah, huku kungekuwa sehemu yako ya maisha kama ungemtii Mola wako. Ama wa annaka kad kafarta billah, ama wewe ni kafiri mkubwa. Fandhur ila shimalik, angalia kushoto kwako. Fayandhuru ila shimal fayara naran tataajjaj, aone moto unaunguruma, unamwita kwa jina lake, taala ilayya ya fulan, unamwita. Hapo atakapoona moto aanze kusikia joto lake, atasema Allahumma la tuqimi saa, ewe Mwenyezi Mungu usikisimamishe kiyama, kije haraka haraka, bora nende moto huu mwingine kuliko huu ninaopata hapa karibu. Kwa hiyo hizi zote ni natija ya matendo ya watu watakokuwa wanaishi katika ulimwengu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatuambia katika maisha yetu yote tunaishi, lakini tuna malaika wawili watunzi wa amali zetu, na hili ndo saifa utakalopewa siku ya Kiyama. Na Bwana Mtume sala salam katika hadithi aliyopokea Abu Huraira anasema watu hawa watakapoletwa mbele ya Mwenyezi Mungu watamuomba Mungu, wamwambie ya Rabbi, sisi tunataka kukuambia kwamba matendo tulioandikiwa katika masaifa yetu hatukuyatenda wala hatufahamu kwa nini yamekuwa ndani wakati sisi wenyewe hatuyajui. Mwenyezi Mungu atawaita malaika wawili, Munkar na Nakir. Ya malaikati hal katabtuma ma lam ya'malhu abdi, je, mumeandika mambo ambayo hakuyafanya mja wangu? Kweli mnamdhulumu mja wangu vipi? Na nyie kazi yenu ilikuwa ni kuandika kile anachokifanya, mbona mkaandika ambacho hakukifanya? Wao watasema subhanaka ya rabbana, utakatifu ni wako ewe Mola wetu. Ma yanbaghi lana an naktuba illa ma fa'alahu abduk, haiwezekani kwetu sisi kukuasi, sisi tunakiandika kile alichokifanya mja wako. So malaika anasema la yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hakuna kabisa njia ya malaika kumwasi Mungu, sababu ni maasumi. La yasuna Allah, hawamwasi Mungu. Vipi wataandika kitu ambacho mja hakukifanya? Sasa watasema sisi tumeandika alichokitenda ya Rab. Mja yule atasema la ya Rab, wananionea mimi, sikuyafanya hayo. Mwenyezi Mungu atamuuliza sasa, unataka tufanye nini sisi? Na hakika mimi ushahidi huu wanaotoa unakuwa unakwenda kwako wewe ya Rab, kwa sababu wewe ni jaji na mimi ndo mhukumiwa. Sasa itakuwaje mashahidi wanatoka upande wako? Mashahidi watoke upande wangu mimi, wanitetee mimi, sio wanatoka kwako wanazidi kuyafanya yale unayoyataka wewe yakamilike. Eti anabishana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema yauma yajma'uhum Allahu jami'an yahshuruhum jamia, siku atakapowakusanya Mwenyezi Mungu wote. Fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, wamwapie Mungu kama wanavyokuapieni nyie duniani. Waseme wallahi ya Rabbi, sisi hatukuyafanya haya, na hali wameyafanya. Mwenyezi Mungu atauliza sasa malaika, nyie kama hamuwataki mnawataka mashahidi watoke wapi? Waseme tutoke sisi wenyewe kwa upande wetu, labda mke wangu au ndugu yangu au mjomba wangu, mtu katika karibu wa jamaa zangu. Mwenyezi Mungu amwambie sasa, sikiliza, nitakuletea zaidi ya jamaa yako, mdomo wako nitaufunga, vianze kuzungumza viungo vyako. Allah anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Miguu na mikono ndo izungumze, itoe ushahidi. Bwana, walichokiandika malaika wa Mungu ndicho ulichokifanya, usibishe bure.
Miguu itoe statement na mikono. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alai, waziulize ngozi zao, mbona mnatolea ushahidi? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Kwa hiyo ya ayuha linsanu, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbika alkarim, ni kipi kilichokughuri kwa Mola wako usimtekelezee aloyataka. Alkarim, tena Mola wako mkarimu, alladhi khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak, kakuumba akakufanya mzuri akakuweka sawa na uadilifu mkubwa katika maumbile, sura yoyote alopenda akakupa. Kalla bal tukadhibuna biddin, komeni, ogopeni, nyinyi mnakadhibisha siku ya malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, na hakika mbele yenu nyinyi muna malaika wawili wenye kuhifadhi matendo yenu. Kiraman, ni malaika wema, katibin, tena ni waandishi. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua kila mnachokifanya, kila matendo mnayoyafanya wanayajua na wanayadhibiti. Ya'lamuna ma taf'alun. Siku moja Abu Hazim alitembea kwa Abdul Malik ibn Marwan. Abdul Malik ibn Marwan ni mmoja katika wafalme wa Bani Umayya wakubwa waliopita. Baba yake na ndugu zake wawili walikuwa wafalme, Sulaiman ibn Abdul Malik, Marwan ibn Abdul Malik, Hisham ibn Abdul Malik na shemegi yao Umar ibn Abdul Aziz. Huko mwisho au mwanzo wa haya yote alikuwa katika hali hiyo ya milki ya ufalme mkubwa. Sasa siku hiyo Abu Hazim alipoitwa katika jumba la Sulaiman ibn Abdul Malik, Sulaiman alimuuliza suali, akamwambia laita shi'ri, bora ningekuwa ninajua mimi Sulaiman, aina nahnu albashar, tuko wapi sisi watu, inda Allahi yauma alqiyama, mbele ya Mwenyezi Mungu tutakuwa katika position gani? Bora tungekuwa tunajua kabisa. Sulaiman akamwambia unajua, Abu Hazim, usitamani, unajua we uko wapi? Akamwambia nitajua vipi? Akamwambia iftah kitab Allah, fungua kitabu cha Mungu utaona nafsi yako iko katika sehemu gani. Akafungua kitabu cha Mungu akamwambia fungua suratul Infitar, fungua suratul Infitar, yani idha samau infatarat. Akaifungua akamwambia isome aya hii, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Ushajiona uko wapi? Anamwambia mfalme, umejiona uko wapi? Innal abrara lafi na'im, hakika watu wema watakuwa katika neema. Wa innal fujjara lafi jahim, na hakika waovu watakuwa katika jahim. Yaslaunaha yauma ddin, wataishi katika moto siku ya malipo. Kwa hiyo umejiona uko wapi? Kama we mwema uko hapa, kama we mwovu uko hapa. Na binadamu tumesema bali linsanu ala nafsihi basira, unajijua mwenyewe uko katika grupu ipi. Abu Hazim akauliza fa aina rahmatullah? Sulaiman akauliza aina rahmatullah, basi iko wapi rehma na masikitiko ya Mwenyezi Mungu? Itakuwa wapi siku hiyo rehma ya Mungu kama watu watakuwa huku? Abu Hazim akamwambia rahmatullahi qaribun minal muhsinin, rehma ya Mungu iko karibu na wema. Watu wema ndio watoka karibu na rehma ya Mungu kuliko watu wote wengine. Kwa hiyo innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawma ddin wama hum anha bighaibin, wataingia katika moto wa jahannam. Wama hum, na hawatokuwa wao anha bighaibin, hawatoghibu kabisa, wala hawatokuwa mbali na moto huo, hawatokuwa mbali kabisa na hawatoghibu hata mara moja. Wapo katika moto baada ya moto na ndani ya moto. Wama hum anha bighaibin. Wama adraka ma yaumuddin, ni kipi kitakachokujulisha wewe Muhammad, ni ipi hiyo siku ya malipo? Siku hiyo ni siku gani? Yauma la tamliku nafsun linafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, ni siku ambayo nafsi haitoweza kumsaidia nafsi mwenzake. La tamliku nafsun linafsin shay'a, nafsi haitomiliki kwa nafsi nyingine kitu chochote.
Mimi sina uwezo wa kukusaidia wewe, na wewe huna uwezo wa kumsaidia mwingine, labda kwa amri ya Mungu. Amwambie mtume wake ipatikane shafaa kwa wale watakaohusika, lakini yaumaidhin la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Ndo mtume kamwambia binti yake, mpaka binti yake Fatima, kwa sababu mtume sala sallam anataka kuonesha mfano, wasije watu wakaona baba ana cheo fulani, mimi nikawa nina haki ya kufanya kitu fulani. Mtume anamwambia binti yake, ya Fatima i'mali, ewe Fatima fanya matendo mazuri, fa inni la ughni anki min Allahi shay'an, mimi sitokufaa wewe na kitu chochote siku ya Kiyama. Sasa itakuwa zaidi ya hapo. Baba anamwambia mwanawe, mimi ni mtume, naam, lakini utume wangu mimi hautokufaa wewe. Kwa hiyo i'mali, fanya kazi. Siku moja aliiba mwanamke Sharifa, aliiba mwanamke aliokuwa kidogo ana kabila tukufu la watu wa Maka. Sasa watu wakaogopa kumsimamishia hadi, kumkata mkono, kwa sababu mkono mtu anakatwa baada ya kuiba, hiyo ndio sheria ya Kiislamu. Lakini watu wanaojiona wanajua sheria zaidi ya hizo wanasema huu ni uvunjaji wa haki za binadamu. Waliposema mtu asikatwe mkono, wakajiona wana huruma sana, kwamba tutamkataje mtu mkono, tunavunja haki za binadamu. Ukakithiri wizi, watu wakawa wanaiba mpaka watu wanaiba kila kitu na kila kukicha. Matendo ya kuiba yanazidi na wizi mbaya wa robbery. Mtu anakuja na silaha anakuchukulia roho yako na mali yako. Si nyinyi mlikuwa mnasema wizi una ukataji wa mkono kukata haki za binadamu, mnawasikitikia. Mungu alikosea aliposema wasariqu wasariqatu faqtau aydiyahuma, mwizi wa kike na wa kiume wakateni mikono yao. Alikosea? Nyinyi ndo mkawa ndo arhamu lilinsani min Allah, muna huruma zaidi kwa mwanadamu kuliko Mungu, mkasema inakaidi haki za binadamu. Basi wizi ukazidi na wizi wa mabavu umezidi na ukazidi zaidi ya pale. Sasa nini solution? Kurudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ilipoambiwa kwamba mzinifu wa kike na wa kiume wauawe, kama ni muhsinin, kama ni watu waliokuwa wameshaoa au kuolewa, au kama ni kijana apigwe mijaledi 100, wakasema pia hii haki za binadamu zinakiukwa, atauawaje mtu? Tunamsikitikia, asiuawe. Zina ikawa ni kama mfano wa kunywa maji usiku mchana, hatimaye ugonjwa hatari ukaingia natija ya zina. Angalia, Mungu anatuonesha kama tutakuwa mbali na sheria zake, daiman kutakuwa na corruption, daiman kutakuwa na matatizo ambayo hayana mwisho, mpaka tutakaporudi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aliiba mwanamke wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona ana sharifa, mimi mtu alikuwa kabila langu tukufu. Basi watu wakataraddad, wakasema tumkate mkono huyu, haiwezekani bwana, huyu katika kabila fulani fulani, huyu hakatwi huyu. Lakini tumwambieni Mtume, tutakuwa tunakaidi amri ya Mungu, labda tumuombe Mtume amuombee huyu asikatwe mkono. Sasa nani atakaye kwenda kumuomba Mtume? Wakasema yupo Usama ibn Zaid ambaye ni mtoto wa Sayyiduna Zaid ibn Haritha alikuwa kipenzi cha Mtume. Sasa huyu kwa kuwa ni kipenzi baba yake na yeye ni kipenzi cha Mtume, mwacheni yeye akazungumze na Mtume, lakini mwanamke asikatwe mkono. Kenda Usama ibn Zaid kaambia Rasulullah, ashfa'u laha, namuombea, muombee huyu asije kikatwe mkono mwanamke huyo sharifatun. Bwana Mtume akakasirika, hata marra wajhuhu, mpaka uso ukabadilika ukapiga wekundu. Bwana Mtume saa salam akahamaki, hajawahi kuhamaki kwa Usama ibn Zaid siku hiyo. Akamwambia, ya Usama, atashfa haddan min hududillah, unaomba tuepushe hadi miongoni mwa hadi za Mungu, sheria ya Mungu isisimamishwe kwa mtu. Unakuja kumwombea mtu asisimamishiwe sheria ya Mungu juu yake. Akamwambia, waimullah, na apa kwa Mwenyezi Mungu mimi Muhammad, lau anna Fatimata binti saraqat laqata'tu yada, kama mwizi angekuwa binti yangu Fatima ningesimama nikamkata mkono. Wacha huyu.
Kuna zaidi ya Fatima binti yangu mimi? Kuna sharifa kuliko Fatima binti Muhammad? Alomchukua Fatima upande huu na Ali upande huu na Hasan na Hussein, akasema Allahumma haulai ahli baiti, hawa ni watu wa nyumbani kwangu ambao Mwenyezi Mungu asema aondoshe rijsa an ahli baiti. Kuna zaidi ya hawa? Basi kama angeiba Fatima namkata mkono. Huyu ni Muhammad. Na mtu ukizoea kuiba ndo anaiba tu. Wezi ukiona mtu kakamatwa siku hiyo, Waswahili wanamsema, wanasema siku 40. Ndio Saidina Umar aliletewa binti mmoja kaiba, aliletewa kijana mmoja kaiba, Umar akasema akatwe mkono tu. Mama akaja akamwombea binti mtoto wake, akamwambia Umar, ya amira almu'minin, ufu anhu innahu saraqa li awwali marra, msamehe mwanangu kaiba kwa mara ya kwanza tu. Umar akasema sio mara ya kwanza, lau annaha awwala marra la satarahu Allah, ingelikuwa ndo mara yake ya mwanzo kuiba, Mungu angemstiri, asingekamatwa, angestiriwa na Mwenyezi Mungu. Huyu pengine atarudi atatubu, lakini sio mara ya kwanza kuiba. Mama akasema la, kaiba mara ya kwanza huyu, najua mimi ndo leo kakamatwa, leo leo ndo kaanza, leo leo anakamatwa, msamehe asije kakatwa mkono. Umar akamwambia subiri, akamwambia ya ghulam astahlifuka billah, nakuapia Mungu, Mungu namweka haki baini wa bainik, huna njia ya kukwepa swala langu, kwa sababu Mungu ni shahid kwa hayo unayoyasema. Kam maratan sarakta qabla hadhihi, umeiba mara ngapi? Niambie ukweli wako mbele ya Mungu. Yule kijana akamwangalia mamake, akamwangalia Umar, akasema amma waqad istahlaftani billah, ama kwa kuwa umemweka Mungu mbele kati yangu mimi na wewe, faqad saraktu qabla hadhihi 17 maratan, nimeiba kabla hapa mara 17. Akamwambia mama, unasikiliza comments hizo? Mara ngapi kaiba? Leo ya 18. Wewe unasema mara ya kwanza. Kwa hiyo mwizi na mzinifu hata ukimwona wanakamatwa siku hiyo, ujue wameshamaliza masiku katika mambo machafu yale, wameendelea tena na tena, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anawapurulia tu. Pengine siku moja labda atapiga bautani mtu aseme Allahumma inni tubtu ilaika fatub alai. Na Mwenyezi Mungu ni karim, hata alipomwambia binadamu ma gharraka birabbik, hakusema birabbika alqahar, hakutumia neno hilo. Ni kipi kilichokughuri? Birabbika alkarim, kwa Mola wako mkarimu. Pamoja na kwamba umeghurika, lakini ukirudi kwake karimu, Mungu atakukirimu na atakupa unachokitaka. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.